Baada ya nyimbo ya Diamond Platnumz kuweza kutoka, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Kanyaga, kuna mambo mengi sana yameweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii, and of course si ndo kazi yetu hii hapa kusogezea zile story kubwa sana ambazo zina make headline huku kwenye mitandao ya kijamii. Hasa kuna baadhi ya watu maarufu ambao wameendelea kuisifia, lakini kuna mazito ambayo yameibuka kwa mashabiki wa AliKiba, kwa sababu tunafahamu mtu ambaye anafananishwa sana na Diamond Platnumz ni AliKiba, na amekuwa akilinganishwa kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya. Sasa hapa tunamwongelea mwanamama huyu Queen huyu kutoka Marekani ambaye amekuwa akimake headline sana kuongelea vitu ambavyo vinasumbua hapa nchini Tanzania. Anaitwa Mange Kimambi. Kwa wale ambao hamfahamu, ni mwanadada fulani hivi ambaye alikuwa anaishi zake hapa Tanzania, lakini baadaye akakimbilia kule Marekani. Sasa ameweza kuandika mambo mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya video hii hapa kutoka leo mapema asubuhi kabisa. Ameweza kwanza kuposti video clip ambayo inamuonyesha yeye anacheza nyimbo ya Kanyaga ya Diamond Platnumz, alafu then chini yake akaandika caption ndefu sana. Mimi nataka nikusomee caption hii hapa, lakini pia na wewe uweze kuungana na mimi kwa kuzungumzia hii hapa ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imeweza kuachiwa leo, ambayo inafanya vizuri sana. Lakini kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutangaza kwamba Wasafi Festival itakuwa mwezi wa 7 kuanzia tarehe 12 hapo Wasafi Festival itaanza kunuka katika mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo get ready, wewe ambaye unapenda burudani na wewe ambaye unafuatilia kile ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz na Wasafi wote, bana, show ndo ila hapo linakuja kuanza. Sasa Mange Kimambi kwanza ameweza kuandika hivi, akamwambia kwamba official AliKiba, ona unavyotutendea fans wako, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa. Haki unatuvua nguo fans wako, hebu ona fans wako unavyotutia aibu. Alafu akaweka emoji ya kusikitika, lakini akaendelea akasema, haki, hebu achana na kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za maana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi mpaka jina lako la mfalme atakunyang'anya, maana kwa sasa haumkuti hata robo. Yani Mange Kimambi mwenyewe ameamua kunyoosha mikono. Tunafahamu Mange Kimambi ni Team Kiba, na kitu ambacho ameweza kukiandika hapa ni wazi kabisa, anaonyesha amekerwa na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Na wewe ambaye unanifuatilia hapa kupitia platform yetu hii hapa kubwa, najua unaelewa kile ambacho unakipenda kutoka kwa AliKiba au Diamond Platnumz. Waona nini cha kusema kulingana na ukimya ambao amekuwa akiufanya AliKiba? Na sio tu ukimya, ni vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, yani nyimbo ambazo anazitoa pamoja na kukaa kimya zimekuwa ni nyimbo za kawaida sana ambazo haziwafanyi watu wawe attention kumfuatilia AliKiba. Na watu wengi sana ukiwauliza kwa nini wanamkubali AliKiba, wengi wanasema kwamba ana sauti nzuri, lakini wanashindwa kuelewa kwamba mziki ni biashara, mziki ni entertainment, na mziki unatakiwa ufanyiwe promotion kubwa. Kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, kwa sababu ukitaka kuangalia tu kitu ambacho aliweza kukifanya kabla ya kuitoa nyimbo yake ya Kanyaga, aliweza kuposti short clip ambayo inaonyesha watoto wanacheza ile video ya Kanyaga. Audio ilikuwa bado haijatoka wala video haijatoka, lakini you can imagine watu walivyoipokea ile video clip ambayo ilipostiwa tu Instagram. Watu kibao sana waliweza kuichukua na watu kibao sana walianza kucheza Kanyaga. Kila mtu aliamua kuifuatilia Kanyaga kupitia video clip tu ambayo iliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Sasa unamshauri nini AliKiba ambaye yeye hata kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi hatumuoni, tunaona vitu vingine tu akiviposti, labda akiposti siku ya kuzaliwa ya mwanae, akiposti vitu vya kawaida sana, lakini promotion ya muziki wake amekuwa haufanyi kabisa. Imagine nyimbo ambayo ameitoa King Music ni nyimbo ambayo ilikuwa ni nzuri na nyimbo ambayo inakubalika pia, lakini promotion ambayo ameweza kuifanya ni ndogo sana ukizingatia na kwamba tayari walishakuwa ni kundi kubwa, King Music ni kubwa, lakini wanafanya vitu ambavyo ni vya kawaida sana, kitu ambacho kinakuwa kama hakina management. Na watu walikuwa wanasema kwamba huenda AliKiba ni tofauti na anafanya vitu vyake tofauti, lakini when it comes to music lazima ufikirie kitu ambacho unakifanya. Kama muziki unaofanya, basi elewa muziki ni biashara, muziki ambao unataka uwafikie watu wengi zaidi lazima ufanye promotion. Lakini ikiwa ufanye promotion, it means kwamba muziki wako utakuwa unausikiliza mwenyewe kitandani, wewe na familia yako na watu wachache ambao unawafahamu. Bana, hizi hapa ni story nyingi sana ambazo tunaendelea kukuletea hapa, ila tu endelea kusubscribe. Na Uendelee kuniambia kile ambacho unakiwaza kutoka kwa Alikiba. Hivi unafikiri anakwama wapi na kitu gani ambacho kinamfelisha kufika zile level ambazo ameweza kufika Diamond Platnumz? Lakini Mange Kimambi ameweza kunyoosha mikono na kuendelea kuandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba haki mjue hapo nilikuwa nacheza lakini nalia ndani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Dai, ila sasa nifanyeje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki. Unaelewa hii hapo ni kwamba Alikiba nyimbo zake hazieleweki, alafu akaweka emoji ya kushangaa hivi, alafu akasema bora hata zamani alivyokuwa anakaa kimya muda mrefu, alafu akiibuka anaibuka na dude. Hizi nyimbo zake anazozitoa siku hizi zinamshushia status kishenzi. Unaelewa hiki kitu ambacho anakiongelea hapa Mange Kimambi ni ukweli ambao hauwezi kufichika kabisa kwamba mtu mzima Alikiba kwa sasa anatoa nyimbo za kawaida sana, nyimbo ambazo yani hauwezi kumlinganisha nazo kwa sababu Alikiba ni mtu mkubwa sana, lakini kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa ni vidogo sana kulingana na yeye ambavyo sisi tunamchukulia. Hakuishia hapo, Mange Kimambi aliendelea na kusema kwamba yes I said it, ila I said it with love. Bwana tumechoka, Januari to December tunamsikiliza Dai na wanaye tu, yani wakina Harmonize, kina Rayvanny, unajua kina Mbosso, kina Lava Lava, angalau kidogo Nandy analeta competition. Tumechoka bwana official Alikiba, embo achana na ulezi bwana. Kama vipi huyo mke mrudishe kwao, maana toka aje hautoi mziki wa maana. Hapo hapo bwana, unaelewa nini? Design kama Mange Kimambi anamtaka Alikiba amrudishe mke wake alipomtoka, kwa sababu kitu ambacho anakifanya ni kwamba hatoi ile competition kali. Unajua mpaka amefikia kusema kwamba angalau hata mtu kama Nandy anafanya poa sana, anatoa nyimbo kali, unajua zile anaonyesha competition, umeona anafanya kazi nzuri, unajua zile ana move, unaona kabisa anafanya show, anafanya nini. Lakini kwa Alikiba imekuwa tofauti sana kwa sababu imekuwa kimya, yani hakuna zile movement ambazo mara nyingi tumezoea kuziona kwa msanii ambaye analinganishwa na msanii fulani. Wewe una maoni gani? Unajua kitu ambacho nataka tukizungumzia hapa, Diamond yupo kwenye mahusiano na Tanasha Donna, na sasa hivi kuna zile fununu za kwamba Tanasha Donna ana ujauzito, lakini huwezi kuona kwamba mahusiano ya Diamond hajawahi kuathiri kitu chochote kwenye music yake, yani career yake ya music anaifanya kama kawaida, lakini pia mahusiano yake yanaendelea kama kawaida. Na tunakuja kuangalia mahusiano ambayo ameshakuwa nayo. Amekuwa na mahusiano na wanawake tofauti tofauti, and of course tunaelewa alikuwa na Zari the Boss Lady, baadaye akawa na Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, wote kibao, na sasa yuko na Tanasha Donna. Lakini unachokiona ni kile kile ambacho tunategemea kukiona, music, good music, tunaona mambo mazuri kutoka kwake, yani ni vitu ambavyo vimekaa katika straight line. Lakini kwa mtu mzima Alikiba imekuwa kimya sana toka aoe, yani imekuwa haieleweki anaenda wapi. Tumeona King Music wametoa nyimbo Rumba, lakini ni nyimbo ambayo haijaenda popote. Umeona nyimbo ambazo zinaishi muda mfupi sana, nyimbo ambazo haziwafanyi mashabiki wake waweze kujivunia kuwa na msanii kama Alikiba. Bana, wewe niambie kama uko Team Kiba au Team Mondi, unahisi kwa Alikiba ni kitu gani ambacho kinamferisha yeye kushindwa kufika ile sehemu ambayo mashabiki wengi wanataka kufika? Kwa sababu kuna skendo ambayo iliweza ku make headline pia na ikaenda viral sana kuhusiana na yeye kuweza kukataa ulinzi, na kitu ambacho kiliweza kusemwa na watu kwamba huenda anakataa ulinzi kwa sababu hana ile kitu ambayo anaweza akawafanya mashabiki wakamvagaa wakamvamia. Hana brand, yani unajua zile, hana kitu ambacho kinamfanya yeye awe na ulinzi. Ni mtu wa kawaida kwamba unaweza kumuona Alikiba anapita pale ukasema yule pale ni Alikiba anapita, lakini ukimuona Mondi bana, unajua zile ambazo zinatokeaga, watu wanafurika, yani design kama mfalme hivi kapita sehemu fulani, kwa hiyo lazima watu wajae. Bana, mdondoshe comment yako hapo chini uniambie. Ila asante sana kwa wewe ambaye usha subscribe, kwa sababu umeungana na sisi na unapata update zote ambazo sisi tunakuletea. Endelea ku share na sisi kwa kudondosha comment, ku like na pia kuishare video kwa watu wengi zaidi ili waweze kupata ujumbe huu hapa ambao tumeweza kupata pia kutoka kwa Mange Kimambi. Una maoni gani kupitia muziki ambao anaofanya Diamond Platnumz na muziki ambao anaofanya Alikiba? Dondosha comment yako hapo chini.
Nyuma.
Kama unanicheza sambu, wale wakuda wadaku, kitakudaku, wajue.
Nyuma.
Kama unanicheza sambu, wale wakuda wadaku, kitakudaku, wajue sinamba.